Kwa sababu vita unavyoenda kupigana ni vita ambavyo vinahitaji strategy. Na watu ambao wako na information hawawezi kupatia kwa sababu wanataka uendelee kuwa tu mfungwa wa kuajiriwa. Asikudanganye mtu. Hakuna tajiri ambaye angependa kuacha mtu ambaye ni productive. Unafanya biashara online na hupati matokeo makubwa. Kitu cha kwanza, kukiwa na maudhui yenye muonekano mbaya. Unaona, kwa mfano shirika hili tunasema kwamba media meets moment. Media meets moments. Hiyo ndio kauli mbiu ya shirika hili, The Cantona Group PLC. Be ready to be impacted, empowered and inspired. Ni vitu ambavyo namna hiyo tunavisema kwa sababu ni vitu ambavyo tunavisimamia. Then wakati ambapo unapata kwamba unasimamia kitu kama hicho, si ni kwamba kwa sababu tunakosa, hatupendi kufanya vitu vingine. Tuna uwezo wa kufanya vitu vingine, lakini tuweza kwamba we want to impact people, empower people and inspire people. Kuwa na maudhui yenye muonekano mzuri, sio mbaya. Watu huwa wauzi kwa sababu wana maudhui ambayo sio mazuri. Muonekano mzuri huvutia wateja. Unahitaji kuwa na picha safi, video bora na ukurasa page iliyopangiliwa vizuri. People huwa wanapenda kuona vitu ambavyo ni very serious. Ukienda kwenye Facebook page yetu utaona kwamba ni vitu viko very serious. Ukienda kwenye YouTube yetu ni vitu ambavyo viko very serious. Enda TikTok, vitu ambavyo viko very serious. Kwa sababu ndio vitu ambavyo tunahitaji kukupatia. Hata ukiwa na mtu amepika chakula, ameweka ndani makamasi, ameweka ndani madawa za kienyeji, na hiyo chakula hata kama amepika kuku namna gani, unamwambia wewe kula kuku yako polepole jamani. Kwa sababu kama chakula kijaandaliwa vizuri, wewe utakubali kula hata kama una njaa. Ndio unasikia kule hoteli unasema bana usiingie jikoni, kwa sababu ukiingia jikoni hautakula. Kitu cha pili, kuuza bidhaa badala ya thamani. Mtu wako kwenye mtandao, yeye anataka kuuza bidhaa, sio thamani. Najua wakati ambapo utauza thamani na kuhakikishia kwamba utauza bidhaa baadaye. Afadhali ukuwe na, I don't know, wateja hununua thamani, wanaangalia thamani ya kitu, wanapata suluhisho la tatizo lao, sio tu bidhaa. Hakuna mteja ambaye ataenda kununua tu bidhaa sokoni, anaangalia thamani, alafu suluhisho linaenda kumtatulia nini. That's why mimi nikipata mtu mmoja ametufana kupata kutufana and follow up kwa Facebook page yetu, mtu mmoja, mimi hushukuru sana kwa sababu huyo ndio mtu ameona thamani. Kwa sababu mtu mmoja akikufuatilia na uje mtafuta akufuatilie, huyo mtu ameona thamani. Huyo ndio mimi nashukuru kwa sababu ya huyo mtu, sio watu wengi. Jitahidi kuonyesha thamani na faida za kile unachouza. Namba 3, kutumia sana maandishi bila video. Mitandao ya kijamii inapendelea kusambaza video zaidi kuliko maandishi. Hiyo ni kitu nimekuja gundua. Wale wanaotumia video ndio hupata matokeo makubwa. Hii lazima form video. Watu wanapenda sana kutazama, wanapenda sana kutazama. Hata kama hutaki kuweka video ya picha, weka video ya maneno. Weka video ya maneno. Kitu cha nne ni kukosa mwendelezo. Leo mtu amefanya hiki na hafanyi kesho. Mwendelezo hujenga jina na husaidia kuteka soko kwa urahisi. Pale kwa video, angalia tu soko. Kwa mfano mimi naweza sema kwa mfano Kenya. Kenya wapendi kusoma. Na ndio maana utapata kwenye channel yetu ya website, Tanzania wanaongoza kwenye kutazama vitu ambavyo tunaviandika, wanafuatwa na Marekani. Tanzania wanaongoza, wanafuatwa na Marekani katika ile website ya kwetu.
Na mataifa mengine. Kenya iko pale kuelekea namba sijui ni ngapi, nitatazama, lakini haiko namba 1. Tanzania namba 1. Marekani namba 2. Sasa iwapo wateja unaotafuta ni wale wa kusoma, mimi mara moja najua wateja wa kusoma kwenye website ya kwetu, wa kwanza ni Tanzania, wa pili ni Marekani. Ikija kwenye masuala ya video, utapata Kenya wanapenda sana kutazama videos. Kukosa mwendelezo. Unaanza kitu na mwendelezo hujenga jina na usaidia kuteka soko kwa urahisi. Bila mwendelezo ni vigumu watu kukuamini. Sasa leo ufanye kitu alafu kesho hauwezi ukifanya. Leo umefanya kitu, kesho kutwa hauko. Ule mwendelezo hauko. Hakika nakuelezea kwamba umepoteza. Namba 5 ni kushindwa kufunga mauzo. Baada ya mteja kukutumia ujumbe, unahitaji hatua ya kumshawishi alipe. Usianze na bei kabla ya kuonesha thamani na matokeo atakayopata. Wachana na mambo ya bei. Mweleze kwamba hiki kitu kinunua kina thamani hii na ukienda kukitumia kitakusaidia hivi. Matokeo yatakuwa haya. Mambo ya bei weka kando. Watu wanapenda sana hii, unajua ni pesa fulani. Wewe unaweka pesa mbele, hautauza kwenye mitandao. Kushindwa kutengeneza content zenye ushawishi. Unahitaji content za kuelimisha. Ya? Kama mimi na kuandalia kila wakati content za kukuelimisha. Ya? Content ambazo nakupatia ni za kukuelimisha. Labda unaweza kuunda content za shughuli za wateja na maelezo ya bidhaa zako. Panga ratiba ya content ili uone matokeo makubwa. Namba 7, kushindwa kuuza kama mtaalamu. Watu hununua kwa wale wanaonekana kuwa waaminifu na wataalamu. Professional. Professionalism is very important. When you are online, professionalism is very, very important. Jifunze kuelimisha jamii na wateja wako ili wakutumainie. Namba 8, kutokujua wateja wako vizuri. Wewe unashindwa kujua wateja wako. Wajasiriamali wengi huanza kuuza bila kuelewa ni nani hasa wateja wao, matatizo yao ni yapi na wanapatikana wapi. Namba 8, kutokuwekeza kwenye matangazo, ads. Watu hawawekezi. Ukiambia wanakuja utangaze biashara yako Radio Fortune Africa, mtu anaona kama ya. Kama hutumii matangazo ya kulipia ili kufikia watu wengi zaidi, ni rahisi kukwama na kutegemea organic reach pekee. Ukikataa kuja kutangaza na Radio Fortune Africa, wewe endelea kutegemea organic reach. Uko na nguo yako hapo, biashara ya nguo, mbona usilete hiyo biashara? Uko na kampuni yako unatengeneza labda ni visodo, ama unatengeneza labda ni kampuni ya maziwa ama ni ya chuma, mbona usikuje kutangaza na sisi? Tukupeperushie tu hewani. Yeah. Tangaza na sisi. Tutengeneze video za kutupia kwenye mitandao. Namba 10, kukata tamaa mapema. Watu wanakata tamaa. Biashara online inahitaji uvumilivu. Huwezi sema unafanya biashara online na wewe sio mvumilivu. Wengi hukata tamaa baada ya muda mfupi bila kuona matokeo, badala ya kujifunza na kuboresha mbinu. Ni jambo lipi ambalo unahitaji kupata uvumbuzi? Ni eneo lipi ambalo bado linakusumbua? Niandikie barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Na hilo ndilo bao la asubuhi.